Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Changamoto ya ajira ni changamoto inayokumba nchi nyingi za Afrika na dunia kwa ujumla. Tofauti pekee iliyopo kwa nchi ambazo tunakumbwa na changamoto ya ajira kwa vijana ni namna ama approaches tunazotumia kwenye kukabiliana na changamoto ya ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niipongeze serikali kwa programu mbalimbali zinazofanyika kwa vijana kwa ajili ya kutatua changamoto ya ajira, ikiwemo programu ya kukuza ujuzi kwa vijana ambayo mpaka sasa imewanufaisha vijana zaidi ya 5,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, ningependa nishauri masuala kadhaa kama ifuatavyo. Programu ya kukuza ujuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitakiwa iongezwe na kuwa programu ya kukuza ujuzi pamoja na mitaji. Nasema hivi kwa sababu ninaogopa kwamba tunapoelekea programu hii ya ujuzi inaenda kuleta daraja lingine la wahitimu tofauti na wahitimu tulionao wa vyuo vikuu. Programu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, imezalisha wahitimu zaidi ya 5,000 ambao hawana mitaji, wapo mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti ya muhitimu wa programu ya ujuzi na muhitimu wa chuo kikuu ni kwamba wa chuo kikuu anakuwa na ujuzi wa darasani, huyu anakuwa na ujuzi wa stadi za kazi, lakini wanashare kitu kimoja, wote hawana ajira na hawana mitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zetu Tanzania nzima karibia 185 zinatoa takriban bilioni 28 kila mwaka kwa ajili ya mikopo ya vijana. Programu hii ya ujuzi imetengewa bilioni 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani haina tija programu kutengewa bilioni 9 afu iende kwenye mafunzo, mikutano, tathmini na masuala mengine ambayo hayaweki masuala ya mitaji kwa vijana. Alafu tumeweka bilioni 1 ya mitaji kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana. Naona hapa hesabu hazijakaa sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani bilioni 9 ishie kwenye mafunzo alafu bilioni 1 iende kwenye mitaji. Nadhani ilitakiwa iwe vice versa. Bilioni 1 ya mitaji, bilioni 1 ya mafunzo, bilioni 9 mitaji. Mafunzo ni muhimu, lakini haiwezekani tukaweka bilioni 9 kwenye mafunzo alafu bilioni 1 kwenye mitaji. Sisi kama vijana haturidhiki tuambiwe kwamba kuna vijana 5,000 wamepewa mafunzo na wako mtaani. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wizara itusaidie ili fedha hizi zinazotolewa ziweze kuwa na tija kwa vijana. End result lazima iwe ajira ama mitaji kwa vijana, lakini sio kuongeza idadi ya wahitimu ambao wanaenda kukaa mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatusaidia sana kuwekeza kwenye masuala ya ICT, na kwa kweli nipongeze serikali, digital infrastructure imewekezwa kwa kiasi kikubwa, na mfano ni national na regional ICT broadband backbone ambayo imeweza kuwa connected kwenye 3 international undersea cables. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafanya uwekezaji kwenye ICT kwa maana ya kukuza matumizi ya teknolojia, na tunategemea kwamba wizara nyingine itaenda sambamba na utekelezaji wa mambo kama hayo. Wizara ya vijana, wizara inayohusiana na masuala ya vijana, nilikuwa nadhani ilibidi wawasaidie vijana kuwekeza katika programu za ubunifu ili waweze kutumia hizi infrastructures ambazo zinatengenezwa na serikali. Lakini leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, startup programs tunawanyima mikopo ya vijana. Sasa ningependa niwaulize hivi, tumeambiwa modo ya kutoa mikopo ni ile tu ya kusaidia vijana ambao wanataka kufanya physical investments kama viwanda. Tunakoelekea kweli tunahitaji kukumbushana kwamba sayansi na teknolojia ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo serikali inawekeza hii miundombinu ili tufanye nini sasa kama vijana hawawezi kupewa mikopo ili wawekeze kwenye startup programs? Tunaamini serikali inaweka miundombinu ili vijana waweze kufanya programu za ubunifu ambazo zitasaidia kutoa huduma, lakini zitasaidia kuajiri wengine. Startup program ikiwa properly invested inaajiri zaidi ya vijana hata 100. Sasa kwa nini hatuoni hili? Wataalamu watusaidie. Haiwezekani tukawa tuna modo moja ya kutoa mikopo ya vijana. Vijana wote ni sawa, wale wenye bunifu na ambao wanataka kufanya physical investments wote ni wa aina moja na wote ni vijana wa Tanzania. Wizara ipanue mawazo ku accommodate vijana ambao they want kufanya startup programs. Leo hii tunaambia mabenki wawakopeshe, watawakopesha vipi kama sisi wenyewe tu tunashindwa kuwakopesha?
Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, vijana hao wako wengi mno, startup program zipo, tunahitaji uwekezaji hapa ili infrastructure zinazotengenezwa na serikali ziweze kusaidia vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tanzania ndio tunaongoza East Africa kwa idadi kubwa ya watu, kwa population. Na hapa tunavyoongea tupo kwenye kuweka sera kwa ajili ya uhamaji wa nguvu kazi ndani ya East Africa. Tusipokuwa makini, changamoto ya ajira itaendelea kukua hapa nchini kwetu. Na ningependa nitoe mfano. Startup program 24 katika Afrika Mashariki ziliomba capital ya pamoja na wakaweza kupatiwa zaidi ya USD milioni 1. Mnataka niwaambie Tanzania startup program zilikuwa ngapi? Ilikuwa ni moja, 17 Kenya, 6 Uganda. Sasa tunapoendelea huku kwenye masuala ya uhamaji wa nguvu kazi, lazima tuhakikishe tunaweka mambo yetu vizuri ili tuweze kucompete katika Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la mwisho kuhusiana na mikopo ya halmashauri. Mikopo hii haina mjadala, inasaidia vijana wengi sana sana. Lakini sasa hivi tumeenda kwenye aina ya kuweka mikopo kwa maana ya viwanda. Utaratibu uliokuwepo huko mwanzoni, ule muda wa mtu wa vijana kuweza kufanya marejesho ya mikopo ilikuwa ni miezi 3, lakini ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunatoa startup capitals za milioni 2 mpaka milioni 5. Lakini modo ya sasa hivi ni viwanda, haiwezekani wakaanza kufanya marejesho ndani ya miezi 3, kwa sababu wote tunafahamu mpaka uweze kupata vibali SIDO, uweze kupata vibali TBS, sijui BRELA, ufungiwe umeme kule kwetu kijijini Mbinga, ni zaidi ya miezi 3. Kwa tunaomba wizara ipitie kanuni upya ili vijana hawa wanaopewa mikopo kwa maana ya kuanzisha viwanda, mikopo marejesho yaweze kuongezeka muda, at least wapewe muda wa matazamio miezi 6. Ndani ya miezi 3 kwa kiwanda huwezi kufanya marejesho kuangalia na hali yetu ya Kitanzania. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili swala sitaogopa kulirudia na naliongea mara nyingi sana. Wizara ya Vijana lazima msaidie wizara nyingine iweze kuona mambo yenye tija kwa vijana, hususan pesa za kimtandao kwa malipo nje ya nchi. Na alirudia tena, tunataka PayPal iweze kufanya kazi hapa Tanzania. Kama Wizara ya Fedha hawalioni, waziri utusaidie kuwaonyesha kwamba vijana wanaojiajiri hapa Tanzania wanahitaji kulipwa na wenyewe kupitia njia hizo, sio tu sisi tulipe alafu tusilipwe. Sasa tunapoendelea kupambana na changamoto za ajira, sisi kama vijana tunaumia roho kwamba sisi tunakuwa tu ni soko la watu wengine kuchukua bidhaa zetu, lakini sisi hatuwezi kuuza. Sasa wizara mtusaidie, mwambie wizara nyingine kwamba vijana wa Kitanzania, kwa sababu nyie ndo mna uchungu na ajira za vijana, mwambie wizara nyingine haya masuala yanayohusiana na vijana lazima yachukuliwe kwa tahadhari kubwa sana na kwa userious mkubwa sana, kwa sababu changamoto ya ajira ni kubwa sana nchini kwetu. Kwa hiyo tunategemea katika bunge hili la bajeti swala la PayPal tunaomba litafutiwe ufumbuzi. Tumeshalizungumza, hatuwezi kuzungumza kitu hapa zaidi ya miaka 9 10, na serikali mpo, tunaomba mtusaidie PayPal ifunguliwe, vijana wafanye malipo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.